Mwenye nyumba, tangu kulivyokucha sioni ukiwa na furaha yako ya kila siku, yaani umekaa ni mtu mwenye mawazo. Labda nikwambie tu jambo moja, hautakiwi kuniogopa. Kama ni kuhusu kodi yako ambayo unanidai, mimi nitakupatia, sema tu kidogo. Kuna vijimambo haviko sawa mwenye nyumba.
Hapana, sio kuhusu kodi, ila nawaza nilichokiota usiku. Siamini kama ni kweli ama itakuwa sio kweli.
Mbona unanitisha mwenye nyumba wangu? Kwa sababu habari nilizozipata nyumba yako ina mauzauza kweli. Sasa unanipa wasiwasi, au hii ni nyumba ya ulisi inakuwa na vibwengo?
Acha kujitoa ufahamu wewe, wakati wewe ndio unahisiwa kuwa ni mchawi.
Sasa hapo kujitoa ufahamu na swali nililokuuliza vinahusiana nini mwenye nyumba? Au wewe ndio mchawi wa humu ndani? Sasa wamekubananisha, wamekuramba mwenye nyumba. Sema.
Usiku nimeota nimeingiliwa au nimebakwa.
We.
Na wewe baada ya kumaliza kufanya hivyo ukaniambia endapo nikiendelea kukudai kodi hiyo itakuwa ni kama dozi.
Ulipoanza kuongea, uliposema umeingiliwa na kubakwa, ulinishtua sababu nilijua labda watu wabaya wameiweka moto, wameichapa ya mwenye nyumba wangu. Sasa ulinishtua, ila napata maswali na kushangaa unaposema mimi nimekufanyia wewe kitendo hicho. Hapo inawezekana vipi mwenye nyumba, na wakati mimi ndio nimeamka muda si mrefu mwenye nyumba? Mbona wanchanganya sana wewe.
Zigambe, nikija kugundua hili lina ukweli ndani yake.
Huo ndio ukweli. Mimi kinidai kodi tu ni sawasawa umenitekenya, yaani umezipandisha. Ukinidai tu umezileta. Mimi nitakulamba kila siku mpaka uache kunidai kodi. Mwenye nyumba wangu bana, mzuri usiku. Ngoja nikazurure kidogo.
Ndio hivyo, Zigambe ni mchawi, na pale alipo ninamdai kodi ya miezi 6, lakini naogopa kumwambia.
Dawa ya moto ni moto.
Unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, kama yeye ni mchawi, dawa yake ni mganga, na mganga akija pale atahama mwenyewe nyumbani kwako.
Sasa kama inawezekana twende hata saa hizi.
Sasa hivi maanake sijapata mawasiliano yake, ila basi nakwambia kitu kimoja, kuna ndulele wanatumia wazigua. Hiyo ndulele ukienda nayo ishike, unaweza ukaongea naye maneno yote, Asikusumbue hata kidogo. Kuwa na imani. Sawa? Ile ndulele hata ukienda kuongea naye huyo Zigambe, na imani hela yako atakupa, au ima hela yako atakupa tu na kuongeza atakuongeza. Wakati huo tukiendelea kumsubiri mganga.
Sawa.
Mwenye nyumba, karibu. Karibu nyumbani kwako.
Naona umejificha sana ili usijulikane. Lakini ukiachana na kuhisiwa, hata mavazi yako yanaonyesha wewe ni mchawi. Sasa kwa taarifa yako, safari hii utafua dafu. Nataka kodi yangu na kwenye nyumba yangu utoke.
Nacheka kwa dharau. Ha ha ha. Napandisha na washusha mpaka ha ha ha. Nacheka kwa dharau. Ha ha ha. Mwenye nyumba, mavazi asikufanya uamini mimi ni mchawi. Mimi si mchawi. Oh, haya ni mavazi kama mavazi mengine tu. Mimi ni pasta. Leo Jumapili naenda kanisani. Utofauti ni kwamba tu nimevaa nguo jekundu. Lakini kama lingekuwa sio jekundu na limechanwa humu pembeni na nikafunga kiunoni, ungeniamini mwenye nyumba. Mavazi asikufanya uamini vitu kama hivyo.
Nadhani unajitoa ufahamu. Ila mimi nimeshasema ninahitaji kodi yangu na kwenye nyumba yangu sikuhitaji.
Oh. Labda kwa sababu ninaongea kwa masiala mengi ndio maana unaamini labda kama nakuogopa. Najua umepewa ndulele. Na umeambiwa kwamba zitakufanya mimi niweze kuondoka hapa au wakati mwingine nikulipe kodi yako kwa wakati, si ndio? Ndulele ni kitu kidogo sana kwangu ni nyumba. Ngoja labda nikukazie ili uone ni kwa namna gani mimi natisha. Naomba utupe hizo ndulele ulizopewa. Tupa. Tupa bana, sije ngapa nyumba yako ikawa ya kwangu mimi. Nitaishi humu, nitapangisha watu wengi. Tupa ko, tupa. La, kimya nani? Ingia ndani. Ingia ndani. Oh, ingia ndani kwa bana. Ingia ndani. Allah, ingia ndani kwa. Nasumbua sumbua nini? Nitachukua nyumba yako yote. Dalali, naomba nianze kwa kukusifu kidogo. Lakini hizi ni sifa za kijinga. Naona tumbo lako limesheheni kuzidi kujaa tu, lakini limejaa zambi tupu, mafurushi ya zambi. Mwisho wake ni umauti, dalali wangu. Limejaa sana pesa za haramu, za zambi, na tumbo lako usitake likapasukia pale kwenye ile nyumba, dalali. Nahisi hautakuwa hujui labda kuhusu ile nyumba mimi ambayo ulinipangisha pale kidogo. Labda nikwambie tu kwamba sihitaji kuona unajimilikisha kuleta wapangaji pale kwenye kale kanyumba kangu kazuri. Au habari zangu haujazipata eh?
Wewe ni nani? Wewe ni mwenye nyumba, ni mpangaji? Isilete wapangaji, ile nyumba ni yako. Wewe ndio mwenye nyumba? Usikuna hayo mandevu, wewe ndio mwenye nyumba? Au ukivaa hivi nguo zako hizi unataka sisi tukuogope? Au story tunazosikia mtaani kwamba wewe unarukaruka ndo tukuogope? Chuma kimetoka Mwanza hiki. Ukifanya chochote pale naleta mtu yoyote, wewe sio mwenye nyumba. Wewe si nimekuleta juzi tu hapo. Nikitaka hata kesho wewe nakutoa.
Unisumbue wewe ni nani wewe? Anashindwa kunisumbua mwenye nyumba, wewe ni nani unizuie kuweka watu mle ndani? Yaani nipate wapangaji nishindwe kuwaleta? Wewe si mpangaji kama wapangaji wengine?
Very, very, very nice. Dalali. Naona tumbo lako linakupa jeuri dalali. Nitakuja kukufanya mfanyo. Mbona kama unakuwa unalukaluka sana, unajiamini hivi, hauogopi ambalo linaweza likakukuta? Labda sishindwi kukipasua hicho kitambi chako kikalia tu pwa.
Niogope nini? Eh. We mzee, unajua tunakuheshimu kwa sababu ya hizo nguo. Unahisi kwamba kila mmoja anakuogopa. Ni kukuheshimu tu. Hizo ni nguo tu hizo, kila mmoja anaweza akavaa. Alafu wenye vyuma vyenyewe vile hawajionyeshi kama wewe unatembea unaogopesha tu watoto, unaogopesha ogopesha watoto, lakini hamna. Una nini wewe? Una nini wewe cha kuzungumza wewe ukatisha watu wewe?
Unafurahi sana kuona unajiamini sana tumbo tumbo. Lakini muulize labda mwenye nyumba wako nini kinamkuta sasa hivi kila siku usiku.
Ongea nao, sio mimi wewe. Sasa nidekelekage. Bakoyage benabo. Usizugema kukuchezela umoto gwene uyu. Umoto gwene uyu moto gungi nago. Nakukuvuruga namhala bebe. Yani unikoya ubebe? Gali mu masamva gane ga kumita na kumigongo. Masamva alo gimila utugita shikolo ubebe, witaki ubebe. Nalagile ukukaya uko ningilile unene. Ulipanga niza ukuno kuzulula zulula duhu. Nalagile uko ninga ulinigina ndo sana ubebe, nukutuula mushiganza duhu ubebe, nukujimija ikanza lose lose. Mamyenda duhu agene aya galikukoya. Mamyenda duhu nakujimija haha duhu. Eyo mpaka ubebe, unikoya ubebe? Unikoya ubebe? Unikoya bebe nangho uli nani?
Nakule halo nangali nani?
Wewe. Wewe.
Leo toto la Kizigua nimekutana na katoto ka Kisukuma. Ngoja chione. Mimi mwana wa Chizigula hande ni chideleko kwa Chigalu. Ngoja nionelo. Nonimanye wewe. Nahudi wewe.